Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back, karibuni tena Ruhys Kitchen. Mapishi yetu ya leo yatakuwa ni pinwheel pizza. Hii ni aina ya pizza ambayo design yake iko kama pinwheel, yani kama ringi. Kwa hiyo kama utapendelea kujifunza hii aina ya pizza ambayo inaitwa pinwheel, basi tafadhali kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa pishi letu hili la leo. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza kuangalia video zangu, basi hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na ugonge hiyo kengele itakayojitokeza ili upate taarifa kila pale nitapoweka video mpya za mapishi. Kama utapenda hii video yangu, basi tafadhali naomba ulike, na kama utakuwa una swali lolote kuhusiana na hili pishi letu la leo, basi usisite kuniuliza kwenye comment hapo, na pia naomba ushare video zangu na wengine ili na wao pia waweze kujifunza kupika hizi pinwheel pizza. Mahitaji yetu kwenye pishi letu la leo yatagawika sehemu mbili. Sehemu hii ya kwanza ni ya kutengeneza ule unga ama ile base ya pizza yetu. Kwa hiyo kwenye mahitaji yetu haya tutahitaji unga wa ngano vikombe 3, sukari nimetumia kijiko kimoja kikubwa, chumvi kijiko kimoja kidogo, maziwa ya unga nimetumia vijiko 3 vikubwa, na hii hapa ni hamira ambayo nimetumia kijiko kimoja na nusu kidogo, na hapa niko na mafuta ya kupikia ambayo nimetumia vijiko 2 vikubwa. Kwenye bakuli lako la unga weka maziwa ya unga na uchanganye vizuri na unga wako mpaka yachanganyike vizuri. Utafanya nafasi hapo katikati na utaweka hamira, utaweka chumvi na sukari. Utaweka maji kidogo na kuanza kuyayusha hamira pamoja na chumvi na sukari mpaka pale utapoona tayari hamira na chumvi na sukari imeyayuka. Utaanza kuweka maji kidogo kidogo na kukanda unga wako. Usiweke maji mingi, weka maji kidogo kidogo na uanze kukanda unga wako. Na hapa unga wako hautakiwi uwe mlaini. Kanda unga ambao mgumu, kwa sababu ukikanda unga mlaini utakuja kukupa tabu kwenye kuroll ile pizza yako. Kwa hiyo unga unaotakiwa hapa ni ule unga mgumu. Pakaza mafuta kwenye kibao chako ama kwenye sehemu yako safi na uweke unga wako na ukande kwa dakika kidogo mpaka unga wako ujishike vizuri na uwe umekandika vizuri. Nimetumia takriban dakika 10 kukanda unga wangu na sasa nitauweka kwenye bakuli kavu na safi. Nitapakaza mafuta kidogo ili unga wangu utapoumuka usigande gande kwenye bakuli, na nitaweka unga wangu na nitaufunika mpaka uumuke kiasi. Hapa pia usiwache unga uumuke sana. Unga huu hautakiwi kuumuka sana, vile vile utakuja kukupa tabu wakati wa kusukuma ile shape yako ambayo unataka ya pinwheel. Kwa hiyo uache unga umuke kwa dakika 30 tu. Tukija kwenye mahitaji mengine ya pinwheel pizza yetu, tuna kuku ambaye huyu kuku nilichukua zile chicken breast mbili nikamkata piece ndogo ndogo na nikaanza kumuunga kwa kutumia kijiko kimoja kikubwa cha mchanganyiko wa kitunguu thomu pamoja na tangawizi, nikaweka na maji ya ndimu moja, na pia nikaweka unga wa uzile kijiko kimoja kidogo, chicken masala nimeweka kijiko kimoja kidogo, pilipili ya unga nimeweka nusu kijiko, chumvi nimeweka kijiko kimoja kidogo, na pilipili manga nimeweka nusu kijiko. Nilimchanganya kuku wangu na spices zote na nikahakikisha kuku wote ameenea spice na nikamweka kwa muda wa dakika 30 ili aweze kukolea vile viungo. Baada ya dakika 30 niliteleka frying pan langu ama sufuria Nikaweka mafuta ya kupikia vijiko 2 na nikamweka huyu kuku wangu ambaye nilimpika bila kuongeza maji kwa kutumia moto wa kiasi. Na kama wewe utapendelea kupika hili pishi, basi nitakushauri usiongeze maji hapa kwenye kuku, kwa sababu unaweza kumvuruga, na sisi hatutaki kuku wetu avurugike, tunataka tupate vile vipande vidogo vidogo vya kuku. Kwa hiyo utampika kuku wako kwa moto wa kiasi, na utakuja kuona kwamba kuku wako ameachia maji mwenyewe, na utampika kwenye yale maji mpaka maji yote yakauke na kuku wako awe mkavu akauke vizuri. Kwa hiyo hivyo ndivyo nilivyompika huyu kuku nilokuja kumtumia kwenye filling yangu ya pinwheel pizza. Hapa nipo na mozzarella cheese ambayo nimeshred, na hii nimetumia gramu 150. Unaweza ukaongeza na Kraft cheese kama utapendelea. Nipo na mahindi ya kopo ambayo nimetumia kama vijiko 4 vikubwa, hizo sweetcorn ambayo nimetumia mahindi hayo hapo nakuonesha. Na hizi hapa ni olives ambazo nimetumia kiasi. Wewe kama hupendelei hizi olives na haya mahindi ya kopo, unaweza ukaweka vile vitu ambavyo utapendelea. Na hii hapa ni pizza sauce ambayo mimi nimetumia ready made. Kama utaweza kutengeneza nyumbani, basi pia unaweza ukatengeneza. Na hii nimetumia vijiko 2 vikubwa. Unga wetu sasa uko tayari, umeona haujaumuka sana, umeumuka kiasi. Kwa hiyo nitautoa hewa yote na kusafisha sehemu yangu ya kufanyia kazi na kuweka unga kidogo na kuweka ule unga wangu wa pizza. Nitausukuma unga wangu kwa kufanya shape ya rectangle. Hapa jitahidi sana unga wako uwe na hiyo shape ya rectangle, usisukume unga ukawa na shape ya duara. Kama utakuwa unahisi unga wako unakuja shape ya duara, haina neno, unaweza ukatumia mikono yako kuweka sawa na kupata ule muonekano wa rectangle. Na pia usiusukume ukawa mwembamba sana na usiwe mnene sana. Weka pizza sauce yako na uitandaze ama uieneze vizuri kwenye ule unga wako ambao tayari umeusukuma kwenye shape ya rectangle, na utaweka yule kuku ambaye umempika, na utaweka mahindi pamoja na vile vipande vya olives, na utamalizia kuweka cheese yako ile ambayo umeshred. Hapa unaweza ukatumia vitu vingine kama pilipili boga ama carrots ama vitunguu maji, wewe mwenyewe na choice yako. Mimi nimependelea kuweka hivyo tu. Kwa hiyo ukimaliza kuweka hiyo cheese yako, utaanza kukunja pizza yako kama vile unavyokunja Swiss roll. Hakikisha unakunja kiutaratibu na kiuangalifu mpaka pale utapomaliza kuikunja pizza yako na iwe ina muonekano kama huo hapo wangu mnaoona. Chukua mshipi ama uzi. Ni vizuri ukatumia mshipi, lakini kama utakuwa huna mshipi basi unaweza ukatumia uzi, lakini ukunje mara mbili tatu ili uwe imara, usije ukakatika uzi wako. Kwa hiyo utapenyeza mshipi wako chini ya ile pizza yako, na ule mshipi ambao utabaki kwa juu utafanya cross mikono yako ili iweze kukata ile pizza yako. Nimeendelea kukata hiyo pizza yangu kama hivyo mnavyoona, nimeweka mshipi wangu kwa chini na nitazungusha mikono yangu ama nita cross mikono yangu kukata hizo pizza zangu. Nitakushauri usitumie kisu hapa kwa sababu kisu hakitoweza kutoa shape kama hizo ambazo unazopata ukitumia uzi ama mshipi. Utazipanga pizza zako kwenye tray yako na utaacha nafasi kila baina ya pizza, na utazichoma kwenye oven kwa muda wa nusu saa kwa moto wa 180. Hapa usiziwache pizza zako zikaumuka tena, zitavimba vibaya na shape yake itaharibika. Kwa hiyo ukimaliza tu kukata pizza zako hakikisha unazichoma, na pizza zetu zipo tayari kwa kuliwa. Unaweza ukala kwa tomato sauce na chili sauce, ama unaweza ukala Kwa chochote. Hizi pizza ni nzuri na tamu, pia zina muonekano mzuri wa kuvutia. Kwa hiyo kama utapenda hii video yangu, basi hakikisha unagonga like hapo kwenye video yangu, na pia kama utapendelea kuwafunza wengine, basi tafadhali hakikisha una share hii video yangu na wengine. Na pia kama utakuwa una swali lolote ama kama utakuwa umejaribu hili pishi langu, basi tafadhali niandikie comment hapo chini, na pia usisahau kusubscribe kwenye channel yangu kwa kugusa neno subscribe na kugonga hiyo kengele itakayojitokeza ili upate taarifa kila pale nitapoweka video mpya. Asanteni sana kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa resipi hii yetu ya leo, na inshallah tutaonana tena hivi karibuni na pishi jengine. Mnaweza mkanifollow kwenye page yangu ya Instagram ambayo inaitwa Cook with Ruhina.